Wanaojua kusoma taarifa watakuwa wamebaini kuwa Bernard Morrison tayari ameshatemwa Simba, kama ambavyo taarifa kwa umma kutoka Simba ilivyodai kuwa imefikia makubaliano kwa pande zote mbili kuwa Morrison amepewa likizo ndefu hadi mwisho wa msimu huu, klabu ikimshukuru kwa huduma yake ndani ya timu na kumtakia kila laheri huko aendako katika tasnia yake ya soka. Taarifa ya klabu kama imewapumbaza watu, haikwenda moja kwa moja kama imeachana na Morrison, badala yake ikagusia ishu za kumpa likizo ndefu na kumuaga katika safari yake hiyo. Bila shaka hapa Simba ilijaribu kuweka mitego mikuu miwili. Kwanza, kutovipa uhuru vilabu vingine ndani ya nchi kumsogelea Morrison na kumsajili, kwani bado hajamalizana na Simba. Lakini pili ni kupunguza presha kwa mashabiki na wachezaji, ukizingatia hali ya timu kwa sasa. Kwa jinsi mambo yalivyokwenda na kwa jinsi yalivyo sasa, SoccerData tunahitimisha kwa kusema Bernard Morrison ameachwa na Simba. Nakumbuka Morrison mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu, hivyo kuachwa kwa Morrison ni majibu tosha kuwa Simba haina mpango wa kumuongeza mkataba. Licha ya haya yote, lakini wengi wanamtazama Morrison kama kipenzi cha mashabiki na hata wachezaji wa Simba. Ni miongoni mwa wachezaji wanaofanya soka kuwa mchezo wa furaha na watabasamu muda wote. Si hivyo tu, ni miongoni mwa wachezaji waliotegemewa zaidi na klabu katika mechi nyingi za kimkakati. Muda wote alikuwa hatari na mwenye uwezo wa kufanya lolote na muda wowote kwa faida ya timu. Je, kwa nini ameachwa? Jibu la swali hili ndiyo jibu kwa Yanga inayosemwa zaidi kumrudisha tena Morrison kule alikotoka kwa msaada wa mahakama. SoccerData kazi yetu ni kuweka jambo hili wazi, na leo nitakupa sababu kuu tatu za kiufundi, sababu ambazo ziliwashinda Simba na hata kumwacha. Hapa ndio sehemu sahihi kwa Yanga nao kujipima kama wanaweza kuzimudu sababu hizi au waandae mazingira gani ili kumfanya Morrison kuwa productive zaidi. Kupitia hapa utajua kwa nini wachezaji kama Morrison ni ngumu sana kudumu katika klabu moja kwa muda mrefu. Nitakwambia jinsi mazingira na mifumo ya uendeshaji wa klabu kama Simba au Yanga huathiri wachezaji kalba ya Morrison, na mwisho kabisa utajua ni falsafa gani zitafanya kazi vizuri na Morrison. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Vita ya kimbinu kati ya Pablo na Morrison.
Kabla ya ujio wa Pablo Simba, Morrison alitumika kama winga kulia na kushoto, lakini pia kama mshambuliaji wa pili inside 10. Ujio wa Pablo ulimlazimisha Morrison kubadilika zaidi, kwani Pablo anapenda kuwa na wachezaji wenye kasi katika eneo la kati. Hivyo kama kocha alijitahidi sana kumbadili Morrison kutoka kuwa mchezaji wa pembeni hadi kuwa kiungo wa kati na ushambuliaji, kitu ambacho kimefeli kutokea. Unakumbuka mechi ya kwanza ya Pablo dhidi ya Ruvu Shooting? Katika mfumo wa 4-1-3-2, Pablo alianza na Morrison katikati, huku Mzamiru akiwa kushoto na Hassan Dilunga kulia. Juu yao ni Meddie Kagere na Kibu Dennis Prosper. Unaikumbuka mechi dhidi ya Red Arrows ugenini? Katika mfumo wa 4-2-3-1, Morrison alianzishwa katikati. Mikimbio ya Kanoti na Mkude hapa ilikuwa ya kimahesabu zaidi, kwani Kanoti alitakiwa kupanda juu ya Mkude na kumsukuma Morrison naye kupanda zaidi, hasa kwa kupitia upande wa kushoto na kuifanya Simba kuwa na mawinga wawili Morrison na Dilunga na kuunda mfumo wa 4-1-4-1. Katika mechi dhidi ya Geita Gold, Morrison alianzia benchi, lakini katika mfumo wa 4-1-2-3 hapa alianza na Jonas Mkude, huku juu yake alianza Ibrahim Ajibu na Lali Bwalya ambao wakaja kutolewa kimkupuo katika kipindi cha pili na kuwaingiza Morrison na Mzamiru mtawalia. Dakika 5 mbele, Morrison akaamua kubadili namba na kwenda kulia pembeni na kumlazimisha Kibu Dennis kuingia ndani kama second striker pembeni ya Kagere na kuunda mfumo wa 4-4-2 analog. Kutokana na kushindwa kwa Mzamiru Yasin kushuka haraka haraka kumsaidia Jonas Mkude, kitendo kilichowafanya Geita Gold kuanza kulitawala eneo nyeti la Simba na kukaribia kupata goli, ndipo Pablo aliamua kwenda kujilinda kwa kumtoa Peter Banda na kumuingiza Erasto ambaye alikuja kuungana na Mkude kama double pivot, kisha akamtoa Kibu Dennis na kumuingiza Wawa na kutumia mfumo wa 5-4-1. Ukitazama mechi hizi zote mbili utabaini kuwa kulikuwa Na vita kubwa ya kimbinu kati ya Morrison na kocha Pablo. Pablo alitaka kumtumia Morrison katikati hasa kutokana na spidi yake, lakini Morrison mwenyewe alipenda kutumika pembeni. Vita hii imekuja kumalizwa na kurejea kwa Sakho ambaye alitumika katikati zaidi, kisha Morrison alilazimika kusubiri nje. Kiufundi huu ni ukaidi wa kimbinu. Morrison hakutaka kutumika kutokana na sifa alizonazo, badala yake alipenda kutumika katika mbinu ambazo zitamfanya afurahie zaidi. Lakini pia ni jibu tosha kuwa Morrison hakumwamini Pablo na alipenda kumkosoa akiwa uwanjani. Hivyo hata lilipokuja swala la kuachwa hakupata sapoti kutoka kwa kocha wake. Hii kwangu ndio sababu ya kwanza ya kuachwa kwake. Je, kocha Nasreddine Mohamed Nabi anaweza kupambana kimbinu na Morrison? Je, Nabi ana mpango gani wa kumtumia Morrison? Ni kumtumia katikati au pembeni?
2. Nidhamu.
Miongoni mwa vitu nyeti kwa mchezaji ni masuala ya kinidhamu. Wote tunajua kuwa bila nidhamu katika kazi yoyote katu hakutakuwa na mafanikio. Morrison alikuwa na kesi nyingi na uongozi wa Simba. Kuna wakati alisimamishwa, lakini pia kuna wakati alipelekwa hadi polisi. Lakini pia kama kumbukumbu zangu na zako zitakuwa sawa, Morrison wakati yupo Yanga, masuala ya kinidhamu yalimwandama na kuna wakati alisimamishwa pia. Morrison kila nchi aliyoenda kucheza lazima aache kesi. Anaonekana kuwa ni mtu wa purukushani nyingi licha ya kuwa na kipaji kikubwa. Kumiliki mchezaji asiye na nidhamu ndani na nje ya uwanja ni hasara kubwa kwa timu, kitu ambacho klabu kama Simba au Yanga yenye ndoto za ubingwa wa Afrika haziwezi kuvumilia na hata kumkumbatia mchezaji wa sampuli hiyo. Morrison kurusha ngumi sio kesho, ni sekunde hizo hizo. Morrison kutukana mashabiki au maafisa wa mechi hachelewi. Morrison kumkimbiza shabiki aliyemcheka nje ya uwanja hata hakawii. Kuwa na Morrison ni sawa na kulala na nyoka kitanda kimoja, muda wowote anaweza kukubadilikia.
3. Uhitaji katika kikosi cha Simba.
Hadi sasa Simba ina wachezaji 6 wanaweza kuwatumia kama mawinga kama ambavyo alikuwa akitumika Bernard Morrison. Simba ina Dilunga, ina Pape Sakho mwenye goli 2 na asisti 2 katika ligi. Ina Peter Banda mwenye goli 1 na asisti 1. Ina Muhiru mwenye asisti 1 hadi sasa. Ina Jimson Mwanuke, lakini pia ina Kibu Dennis mwenye goli 7 na pasi za mwisho 2 katika ligi hadi sasa. Lakini pia ina mawingbacks kama Mohamed Hussein Tshabalala na Shomari Kapombe ambao wote hutumika kuisaidia timu kushambulia pembeni na kupiga cross na wakati mwingine kuingia wao wenyewe. Si hivyo tu, Simba ya Pablo hahitaji mawinga wengi, inataka mawinga wachache tu wenye kasi, lakini pia wanaweza kutumika maeneo mengine ya uwanja kama katikati, na ndiyo maana mchezaji kama Kibu Dennis ni nyota wa Pablo. Lakini pia kama utakuwa umechunguza vizuri utabaini kuwa Pablo sio mpenzi wa wachezaji mawinga parcel kama ilivyo kwa Peter Banda, Jimson Mwanuke na Yusuf Muhiru. Watatu hawa hawana sifa za kuingia ndani na kucheza kama kiungo wa kati na ushambuliaji, na ndiyo maana licha ya kuwa na vipaji lakini bado hawapati nafasi kama wanavyopata Kibu Dennis na Pape Sakho, lakini pia Dilunga wakati yupo fiti. Morrison baada ya kugomea kutumika katikati kama alivyotumika Sakho, Pablo amemweka kwenye kundi la mawinga parcel kama akina Banda, Mwanuke na Muhiru.
Je, kwa Yanga atafiti?
Katika sababu hizi tatu, mbili zinampendelea Morrison akienda Yanga tena chini ya Profesa Nasreddine Mohamed Nabi. Vuta picha, Morrison hapendi kuchezeshwa katikati, anapenda kuchezeshwa pembeni. Nabi naye hupenda kuanza na mawinga kama Morocco na Ambundo, licha ya madhaifu mengi walionayo. Ujio wa Morrison utaenda kuongeza uhatari wa Yanga katika mashambulizi pembeni mwa uwanja na hata kuifanya kutotegemea pekee eneo la katikati kama nyenzo kuu ya mashambulizi yake. Licha ya mengine mengi, Morrison ni mchezaji anayependa soka la burudani, ambapo chini ya Pablo pale Simba ilikuwa ni ngumu sana kucheza kwa burudani, kwani muda wote ni mbio mbio tu. Hivyo Morrison atakuwa comfortable akicheza chini ya Nabi kutokana na ukweli kwamba kocha huyo anajua kutumia vizuri mbinu ya combined play. Changamoto kubwa zaidi ambayo huenda ikawa kikwazo kwa dili hili kutokea na hata likitokea lisiwe na matokeo ni nidhamu mbovu ya mchezaji mwenyewe. Nidhamu, nidhamu, nidhamu.
Ni siri pekee ya mafanikio kwa mchezaji.
Nidhamu itamfanya awai mazoezini, nidhamu itamfanya ajitunze na hata kuperform vizuri. Kiujumla, nidhamu kwa mchezaji ndiyo roho ya kazi yake, kitu ambacho Morrison hana.
Hivyo kama ningekuwa ni mtu wa kufanya maamuzi kama haya ndani ya Yanga, nisingeruhusu Morrison kusajiliwa. Hata hivyo, naamini viongozi waliopo hawatoweza kufanya hivi. Niandikie hapo chini, unaonaje Morrison asajiliwe Yanga home sweet home au akajaribu maisha Singida Big Warriors? Hadi wakati mwingine, kwa heri.